Ndupe amechukua fimbo.
Ndupe?
Ndupe, Ndupe, Ndupe. Ndupe, Ndupe, Ndupe. Ndupe, Ndupe, Ndupe.
Ndio umefanya nini? Nilikuambia nini mwanzo? Ulinihakikishia hawezi kufanya lolote katika ufalme wangu. Nini kafanya hiki? Eh? Nini kazi yako sasa? Kuna faida gani ya kuwa wewe?
Una haki ya kunilaumu mfalme. Nimepita kwenye kipindi kigumu sana na nimeshindwa kusimama katika kazi yangu ya utabiri katika himaya hii ya radi kutokana na tatizo lilomkuta mwanangu. Lakini nina imani mfalme, ufalme hauwezi kudondoka katika himaya hii ya radi.
Nini unaongea? Unaongea nini? Ufalme hauwezi kudondoka ikiwa fimbo tayari ishatoka mikononi mwangu. Nini unaongea? Fimbo ndo ufalme wenyewe. Nahitaji fimbo yangu. Utete, waambie walinzi wenzako haraka sana, atafutwe Ndupe popote alipo, mumlete hapa. Na kama itakuwa amekuja hapa hana fimbo, ndio mwisho wa uhai wake. Namuua.
Sawa.
Imekuwa ni afadhali sana kukutana na wewe Mkwala Lumpa Kisarakati. Unaweza ukaniambia kilichokusababisha wewe uende ukamfungulie Ngonja pale nilipomfunga ni nini? Na ninahitaji unigee maelezo ya kutosha tu, kwa maana ukinigea maelezo yasiyoeleweka naweza nikavunja bavu.
Buli,
Sina haja ya buri. Nikwambie Teribu, si ndio unachokitaka, si ndio? Ninachotaka kujua mzee, wewe una mawasiliano gani na mke wangu na kwa nini uliweza kumfungulia Ngonja pale nilipokuwa nimemfungia?
kwa sasa sitaweza kuzungumza kitu chochote kile, kwa sababu kuna kazi ngumu sana nimepewa na mwana wa mfalme,
Shangazi vipi?
Huko nilikotoka sio kwema. Baada tu pale kuachana na wewe nikarudi nyumbani. Mara walinzi wa mfalme hao wamefika nyumbani. Wanadai umefuata yule mgeni ambaye tulimhifadhi pale nyumbani kwangu. Wakamchukua na kuondoka naye. Na wanachosema, mfalme akasema nitoke niende mwenyewe kule. Na mfalme wetu unajua ni mfalme wa mabavu. Wangapi wameshateketea? Na sisi tunaweza tukateketea muda wowote. Na sijui huyu ambaye alienda kutoa taarifa, katoa taarifa gani? Inawezekana katuona na akasema mimi na wewe ndio tulimsaidia. Mimi naona hapa pashakuwa pagumu. Tutoke kwanza katika hii maya ili mradi tu ili swala kwanza lipite.
Kweli shangazi, kwa sababu hata mwenyewe uko nilipotoka muda ule tulivyoachana pale, nimefika tu nyumbani nikaona walinzi wanakuja nyumbani, nikajificha. Baada ya kuhakikisha kwa kweli wanakuja nyumbani, mimi nimekimbia. Kwa huenda akawa wamenifuata labda kwa tatizo hilo hilo.
Zinduna, hapa hakuna cha kusubiri. Tukiendelea kubaki hapa ni kukaribisha kifo katika familia yetu. Tuondoke mapema huku na kuelekea, twende huko huko. Tutakapojua tukifika wapi tupumzike, tufanye nini, tutajua huko huko. Tuondoke.
Sawa shangazi.
na mpaka unaponiona dakika hii bado sijaweza kuitimiza kazi ya mwana wa mfalme. Mimi nadhani tutazungumza wakati mwingine tukionana, lakini pindi tutakapoonana nitaweza kukwambia ukweli wote.
Ukweli ni ukweli gani unataka kuniambia mimi?
Endapo nitakwambia ukweli huu, basi wewe mwenyewe ndo utaamua kuchagua cha kufanya kwa huyo mtu. Lakini kwa sasa sina la kuzungumza lolote lile. Ila pia nataka ufahamu, kawaida siku zote upendo upo kwenye damu, ingawa binadamu hana upendo.
Sijamuelewa huyo. Upendo upo kwenye damu, lakini mwanadamu anaweza akakosa upendo. Msemo una maana nzito sana.
Hai mizimu yangu wa falme ya Kidodombi, naomba mnisimamie, maana sina imani kama nitatoka salama katika msitu huu. Naomba mniongoze.
Endapo kaka akikutana na Kipo, si atasema ukweli yule? Kwa ujasiri alikuwa nao Kipo, hawezi kuvumilia na hawezi kumkabili kaka, atamwambia tu. Je, kama kaka akijua ukweli mkewe alikuja nyumbani kwangu na nilikuwa na mahusiano naye, na amekufa ndani kwangu. Mimi na yule tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Mwenzangu mimi yule ameua simba, ameua chui, ni jasiri. Akinishika mimi nitakuwa katika hali gani? Mizimu ya radi, mbona mnaniacha peke yangu? Mnaniacha mwanenu, kijukuu chenu, kitukuu chenu, kilembwe, nisaidieni.
Mbona baada ya kuniona mimi umeshtuka Mkuala Lumpa kisarakati?
Buli,
Telebu,
vipi Kipo, mbona upo katika hali hiyo? Alafu umevaa mkanda wa walinzi wa kifalme, inamaanisha kuwa pale walikuja kukufuata kwenda kukabidhi ulinzi?
sio ya Musa tu yanayostaajabisha. Ni kweli mimi ni mlinzi, lakini sio mlinzi wa mfalme, ni mlinzi wa mwana wa mfalme.
Kipo, kwa nini hukuniambia wakati mimi ni rafiki yako?
Ngonja, sikupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe kwa urefu zaidi, lakini unavyoniona hapa ndugu yangu, nina changamoto moja ambayo inanitatiza sana. Maana nimepewa nafasi ya ulinzi, lakini ni kama vile imeanza na mikosi. Maana kuna binti tulimkuta njiani, mimi na mwana wa mfalme, lakini yule binti alikuwa ameng'atwa na nyoka mguuni. Basi tuliweza kumpatia msaada, lakini mwana wa mfalme aliniamuru niweze kumbeba yule binti na kuweza kumfikisha pale nyumbani. Maana mwana wa mfalme amepewa nyumba nyingine na baba yake, lakini mwana wa mfalme alionyesha kuingia katika hisia kubwa sana na yule binti za kimapenzi na kusahau kabisa majukumu na dhamana aliyopewa, pasina kujua yule binti hakuwa mwema kabisa.
Lazima nishtuke kwa sababu mimi na wewe tumeongea muda mfupi tu na umeniambia unaenda katika lindo. Nashangaa uko hapa. Kitu kingine kilichonichanganya ni juu ya ile swala la mkeo. Ndo inanivuruga kichwa. Amekutwa na nini? Amekumbwa na nini? Yuko wapi? Ndio umenikuta katika dimbwi la mawazo kakaangu. Sina kitu kingine.
Hauchanganyikiwi kama mimi ninavyochanganyikiwa juu ya swala la mke wangu. Baada ya kuzungumza mimi na wewe, niliamua nitoke nielekee kwenye ngome ya kifalme, lakini njiani niliweza kukutana na Kipo. Ndipo nilipoweza kumbana na kumwambia vile vyote ulivyoweza kuniambia wewe. Lakini alikuja kuna neno moja aliniambia, ilinichanganya kidogo nikiwa kama mtu mzima, nikajiuliza na maana gani kuniambia hilo neno.
Neno gani na amekwambia nini kakaangu?
Kawaida upendo unakuwa upo kwenye damu na binadamu anaweza kukosa upendo. Hilo ni neno aliloniambia Kipo, linanichanganya, sijui ana maana gani juu ya hilo neno.
Kaka, miruzi mingi umpoteza mbwa. Ha? Na ukisikiliza maneno ama ukimsikiliza mtu anavyojitetea hutoweza kufanya la kwako. Na mimi nawe tumekubaliana kaka yangu kwamba tumfanyie uchunguzi, tuangalie menendo yao yeye na mwenzie. Sasa umeenda kumwambia vipi hapo?
Katika hii himaya. Mwana wa mfalme alirubunika kwa kitu kidogo sana, ndipo alipotoka pale nyumbani na kwenda kuifuata fimbo kwenye himaya ya mfalme ambaye ni baba yake, ili tu amthibitishie yule binti kwamba yeye ni mwana wa mfalme. Baada tu ya yule binti kuifuata ile fimbo, akamwambia mwana wa mfalme anahitaji dafu. Basi ndipo mimi na mwana wa mfalme tulipotoka kwenda kumtafutia dafu. Huku nyuma yule binti akatoroka na ile fimbo. Hivi unavyoniona hapa ndugu yangu Ngonja, nimeshazunguka pori zima hili, lakini sijafanikiwa kumwona yule binti.
Binti? Kuna binti mimi nimekutana naye akiwa ameshika fimbo, lakini mimi sikumzingatia kwa sababu niliangalia kushoto na kulia, sikuona kama kuna mtu yeyote anamfuatilia. Nikaamua kumpuuzia kwa sababu kuipata fimbo ya mfalme na yule ni mtoto wa kike ni ngumu sana. Ngome ya kifalme huwa na ulinzi mkali sana. Sikuweza kutegemea mwanamke anaweza akapata ujasiri wa kwenda kuichukua ile fimbo, na ndio maana nikamdharau. Lakini kama ningekuwa najua ile fimbo imetoka kwa mfalme, ningeweza kuipambania kwa sababu nisingeweza kukubali.
We Ngonja, umeona binti? Naomba unipeleke haraka kwa huyo binti.
Tuondoke.
Bado akili yangu na mawazo yangu yote yanamwaza mke wangu. Kuna kati natengeneza akili ambayo ya utofauti kidogo. Naweza nikafikiria kwamba mke wangu ameshapoteza maisha, kwa maana ni siku kadhaa sasa hajarudi nyumbani kwangu.
Hapana, hapana kaka, yani ukisema mtu kufa, tungesikia. Hata angeliwa na mnyama tungekuta mguu, mkono ungebaki, hawezi kumaliza wote. Kwa hiyo kakangu, hebu kuwa na amani, kaa, usilifikirie sana hili swala, nenda kafanye kazi. Kuwa na amani na kuahidi kwamba nitalifanyia uchunguzi kwa kina. Leo siku haishi, nakupa majibu yako. Nani anahusika juu ya hili swala la mke wako kwa kupotea?
Unaniahidi?
Nakuahidi.
Sawa, alifanyia uchunguzi na mimi pia nalifanyia uchunguzi.
Kitu kingine kakangu, naomba niamini.
Sawa.
Mizimu ya radi, kaeni na mimi.
Tatizo gani?
Naomba unisaidie kadogo. Tumbo linaniuma sana, hali ambayo inapelekea nashindwa hata kusimama nikatembea vizuri. Nimekaa hapa muda mrefu sana, lakini sijapata msaada wote. Nilikuwa naomba unisaidie.
Pole. Mimi kuna dawa niliwahi kuelekezwa na imani nikikutengenezea itakusaidia. Kama hutojali, tuongozane mpaka nyumbani niende nikakutengenezea hiyo dawa. Na kwa vile umesema huwezi kusimama vizuri, unaumia, nitakushika mkono.
Sawa. Kadogo, ni kweli nahitaji msaada, lakini sio hicho unachokifikiria kichwani mwako.
Hivyo ni vitu ambavyo vinaongeleka. Ngoja nikusaidie, alafu utaona umuhimu wangu.
Lakini sio chaguo langu.
Nimekuelewa.
Buli.
Telebu.
Ni maajabu sana kukuona mtoto wa kifalme ukiwa unatembea peke yako bila ulinzi. Hauoni kama inaweza kaleta changamoto na kupoteza maisha?
Mlinzi wangu kuna sehemu nimemwagiza. Lakini pia juu ya mimi ondoa shaka. Mimi ni kijana wa kiume, pia ni shujaa. Sijalegea, umeelewa sijui.
Sawa mwana mfalme. Lakini mfalme ndoto zake wewe uje kuwa mfalme wa kesho. Sasa hivi unapotembea peke yako, hauoni kama inaweza kaleta matatizo na kupoteza maisha na ndoto zako za kuja kuwa mfalme zikaishia njiani?
Kama mfalme ananiamini, kwa nini unashindwa kuniamini? Kuamini naweza nikajilinda. Nisikilize. Nilipotoka katika himaya yetu, nilishawahi kumuua tembo kwa mikono yangu. Naamini niko salama.
Sawa, lakini pia kama nimekukosea, tafadhali naomba unisamehe.
Na mimi pia kama nimekujibu kwa makosa, utanisamehe. Lakini amini kuwa Ndupe msema kweli ni shujaa, lakini shujaa mjinga.
Shujaa mjinga?
Ah, ni shujaa. Unaweza ukaenda.
Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi uko uendako. Ndupe, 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 ndupe. Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu, usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Ndope, ndope, ndope.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Etupe mama, yeah, ndupe msema ukweli, oh, oh, oh. Chumvinyingi gang gang,